Hali yako mpenzi msikilizaji, wewe mwana familia wa Simulizi Club. Leo tunatamatisha simulizi yetu ya Mapenzi Yananitesa. Asante wewe ambaye ulinipa sikio lako, anza mwanzo mpaka tunatamatisha simulizi hii. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo babake na Judith wakiwa mahakamani alifika Mama Peter na kupinga ile ndoa. Kipi kiliendelea? Niko hapa kwa ajili ya kukujuza. Tukamwangalia vizuri mwanamke na kukuta ni mama yangu wa kambo. Hata sijui kaambiwa na nani kuhusu hii. Tukasimama kwa muda, akasogea tulipo na kusema, napinga hii ndoa, huyu ni mume wangu na hatujakubaliana kabisa kuhusu yeye kuoa mke mwingine. Mwanasheria akatuangalia kwa zamu na kuuliza, kuna ukweli wowote? Mimi nikamjibu sio kweli, huyu sio mke wa baba yangu. Yaani leo nilimkataa kabisa huyu mama. Basi mwanasheria akamuuliza baba, unamfahamu huyu mwanamke? Baba akajibu, hapana, simfahamu. Hata anashangaa. Mama akambo akasema, wanaongea uongo hawa, wananifahamu vizuri sana, mimi ni mke wa huyu baba na nimezaa naye watoto wanne. Joshua akamwambia mwanasheria, si nilikwambia kuwa kuna wehu wanaweza kuibuka. Kuna watu hapo kwa ajili ya kuharibu tu. Naomba tufanikishe hili. Mwanasheria akasema sihitaji hii ndoa iwe na doa lolote. Sara akasema haitakuja kuwa na doa. Mwanamke hatumfahamu sisi. Yaani kila mmoja hapa alimkana kabisa huyo mama wa kambo. Basi akasema kuwa anaenda kuleta wanaye na kuondoka. Joshua akaongea tena na mwanasheria. Basi ndoa ya baba na Sara likafanikiwa na tukaondoka hapa na kwenda mahali ambapo tulikaa kupata chakula pamoja. Wakati tunapata chakula kwa pamoja ndipo tulipoulizana kuwa imekuwaje hadi yule mama wa kambo kuja eneo la tukio. Hapa baba akasema, jamani, mimi ndo ambaye nimekosea, maana nilimtumia message kuwa aondoke nyumbani, mimi nipo mahakamani kuoa mke mwingine. Ila sijajua amejuaje kwamba ni mahakama ile tuliokuwepo. Tulijaribu kumjadili yule mama bila kupata hitimisho. Basi Joshua akasema, mimi nataka kumuoa Judy kwa haraka iwezekanavyo. Baba akasema ni vizuri sana, haya masuala ya kusubiri sana, mwisho wa siku unajikuta umepoteza unachokihitaji. Mimi nikauliza, sasa tukirudi nyumbani itakuwaje kuhusu watoto? Maana baba tayari kashamuoa dada Sara. Baba akanikatisha na kusema, ha, huyu ni mama kuanzia sasa, mwite mama wewe. Nikamwambia sawa baba, nimekuelewa. Basi Sara akasema, ni kweli tumeshafunga ndoa, ila nataka kwanza babako akarekebisha nyumbani kwenu. Kwa mimi nitaendelea kusaidia pale, kisha tukifanikiwa kwa hilo nitaomba uje tuishi wote hadi siku ya harusi yenu. Tutaangalia hadi siku ya harusi yenu. Tuliangalia na Joshua na kukubaliana kuhusu hili kwa pamoja. Basi muda wa kuondoka ulipofika, tuliondoka kwa pamoja na kumwacha baba kwenye mitaa karibu na nyumbani. Kisha sisi moja kwa moja tukaenda nyumbani kwa kina Joshua. Hakuna alikuwa anafahamu kwa kina Joshua kama tunarudi leo. Kwa hiyo alishangaa sana kutuona kwa siku ya leo. Tulisalimiana vizuri sana. Hapa alikuwepo mama, Angelina pamoja na Halima. Ila kiukweli nilipomwona Halima nilikuwa nakumbuka tu hali ambayo nilimkuta nayo mtoto wangu. Basi siku ikaendelea kwa namna hii baada ya kufika hapa nyumbani kwa kina Joshua. Kesho yake mapema Joshua alienda kazini kama kawaida. Basi nilitoka nje kwa ajili ya kupunga hewa kidogo. Nikiwa nimekaa nje alikuja Angelina na kukaa karibu yangu. Nikajua anataka kuanza maneno yake mabaya, ila akaniuliza, samahani Judy, hivi mapenzi ni kitu gani? Nilishangaa sana hili swali, nikajibu, hata mimi sielewi. Angelina akaendelea kuongea, akaniambia naomba nikuulize kitu. Nikamwambia uliza. Akaniambia ulizaa na Jimmy sababu ya kumpenda au ni kitu gani? Nikatulia kimya kwa muda na kukumbuka ambavyo Jimmy alinibaka. Basi nikasema kwa kweli mimi binafsi sikutarajia kuzaa na Jimmy kabisa, sababu aliniingilia kimwili, kinguvu bila ridhaa yangu, na sikujua kama ningepata mimba. Akaniambia vipi mtoto ulizaa na Jimmy, unampenda? Nikamwambia watoto wangu wote nawapenda, wao hawana hatia, Lolote lilotokea kwangu hawahusiki. Akaniambia, je, umeshawahi kushirikiana na mtu kufanya mambo fulani na ukajikuta unampenda huyo mtu, ila kila unachomuonesha kuwa unampenda mtu huyo hajali kabisa? Imeshawahi kutokea? Nikamwambia mimi sijui sana masuala ya mapenzi, ila ninachojua ni kwamba Joshua ananipenda sana na ameyafuta machozi yangu. Angelina akanyamaza kimya. Kwa kweli hata sijui alikuwa anateswa na mapenzi kwa namna gani. Basi tukaingia ndani. Nikiwa chumbani nikaja kuitwa na Halima kuwa kuna mgeni nje ananiita. Basi nikatoka nje na kushangaa, kwani nilimkuta Peter pamoja na Franki. Nilipokaribia akapiga magoti hadi nikashangaa sana. Nikasogea karibu na kuwauliza, mbona mmepiga magoti? Franki akaanza kuniambia, Judy, sijawahi kupiga magoti mbele zako wala kuonyesha simanzi kwako, ila nafanya hivi kwa ajili ya mama. Judy, naomba umsamehe mama yetu tafadhali. Jamani, mjue siwaelewi mimi. Mama yenu kafanya nini? Siwaelewi ndugu zangu. Frank akasema, Judy, mama akachanganyikiwa anaongea peke yake. Tunaogopa ataanza kuokota makopo. Amechanganyikiwa kabisa. Mtu pekee wa kumfanya mama yetu awe sawa ni wewe. Tunakuomba tuende wote nyumbani. Tunakuomba ukamwone mama yetu tafadhali. Naomba Judy usifanye hivi. Naomba ufanye hivi kwa ajili yetu Judy. Walionyesha simanzi sana hadi moyo wangu wa huruma ukaanza kuniingia. Nilijihisi kuumia sana juu yao. Nikajikuta nikitaka kuondoka nao tena bila kuwaza kuwa naacha watoto huko nyuma. Peter na Frank walinyanyuka na kutaka kutoka na mimi, ila ghafla alishikwa mkono na Sara ambaye alinizaba kibao cha nguvu sana hadi nikashtuka, alafu akasema, rudi ndani wewe. Haya, rudi sasa hivi. Hiki kibao kilinishtua sana hadi sikujielewa, ila nilianza tu kurudi ndani na kumwacha Sara akiwa pamoja na Peter. Niliingia ndani sikuelewa kitu chochote. Sikuelewa kwa nini Sara akanizaba kibao. Yaani sikuwa na ufahamu kabisa. Nilikaa na kutafakari bila jibu. Muda kidogo Sara akaingia chumbani na kuniambia, nimekuzaba kibao ili akili yako ipate kurudi. Hivyo upo salama kweli? Uko sawa wewe? Hapo ulipo una mimba. Unaacha watoto wawili hapa ili uende kwa mwanamke anayejifanya kachanganyikiwa sababu yako. Wewe umchanganye kwa lipi? Kashakutendea mangapi? Ndio umchanganye leo? Nimekupiga ili ufahamu wako urudi. Ushakuwa mama sasa. Kila unachofanya unatakiwa ufikirie kuhusu watoto wako. Unatakiwa kufikiria kuhusu familia yako. Usifanye chochote cha kuweka mashakani wewe. Unadhani huyo mama anazuri kwa ajili yako? Wanao wamekuja ndio, ila huruma yako juu ya wanae isikuponze. Ni kweli wakaka wakubwa sana wale. Wameweza kuwa na watoto, watashindwa nini kutambua namna ya kumfanya mama yao? Tulia hapa. Sasa alipoongea haya maneno ni kama akili yangu ilirudi sasa. Kweli kuna usalama? Mama alinichukia maisha yake yote, leo hii niitwe kwa wema, kwa wema kweli kwenye maisha yake. Kengele ya hatari ililia sasa. Na nilijiuliza wazi kuwa hakuna jambo jema kabisa. Jioni ya leo nikaitwa tena nije. Nilijua akina Peter wamerudi tena. Kwa hiyo muda huu nilitoka kwa tahadhari. Nilipofika nje nikamkuta Kisura amesimama. Nikafurahi kumuona maana ni muda sijamuona. Ingawa nilimshangaa pia. Hakuwahi kufika kunisalimia. Nikamsogelea, tukakutana, nikamkumbatia, ila Kisura alinisukuma hadi nikamshangaa. Nilipomwangalia usoni niliona macho yake yamevimba kama mtu alikuwa analia sana. Pia alikuwa anatoa machozi. Mpenzi msikilizaji, kwa nini Kisura alikuwa analia? Tukumbuke hii ni episode ya mwisho kabisa, tunatamatisha hii simulizi. Ila ombi langu tu usiache kusubscribe, kushare na kulike katika channel zetu za Simulizi Club. Nilipomwangalia usoni niliona macho yake yamevimba kama mtu ambaye amelia sana, na pia alikuwa anatoa machozi. Nilikuwa namshangaa sana. Nikamuuliza kwa sauti ya chini, Kisura, tatizo nini dada yangu? Kisura akafoka, sio dada yako mimi, sio dada yako kabisa. Siwezi kuwa na ndugu mwenye roho mbaya kama wewe. Nizidi kushangaa. Nikasema imekuwaje? Ndugu mwenye roho mbaya tena? Nikaambia kwa sababu gani? Yaani nikashindwa kuelewa kabisa.
Nikawa namwangalia tu, hata niliogopa kumsogelea maana alionekana kuwa na hasira sana. Muda mfupi Kisura alitaka kunivaa mwilini, yani kama kupigana mimi hivi. Hata nizidi kushangaa, ila Sara ndio alikuja na kuniweka pembeni kisha akamuuliza Kisura, tatizo nini? Unataka upigane na huyu, humuoni hali yake? Kisura akafoka, hali yake inanihusu nini mimi eh? Nimemthamini na kuishi naye kama ndugu yangu wa tumbo moja. Leo hii anaenda kuzaa na mwanaume wangu. Huyu ni ndugu au shetani? Sara akamuuliza tena, kazaa na mwanaume wako gani? Akasema, kwani hujui alozaa naye? Wewe Judy ni kupangishwa chumba na Jimmy wewe, eh? Ila ukakaa kimya bila mimi kujua. Na hata kunitafuta hewani na kutafuta hewani unipati, kumbe ndio ulikuwa umechukuliwa huko na mwanaume kwa namna hiyo. Eh? Tulipokutafutia jumba na Jimmy ukakataa, kumbe ulikuwa na mipango yako binafsi. Kwa hiyo hadi umezaa na Jimmy ndio roho yako imeridhika sana wewe, si ndio mwana Isaya mkubwa wewe? Mimi sikuwa hata najibu zaidi ya kupata machungu tu. Mtu akiniambia kuhusu kuzaa na Jimmy nakumbuka kitu ambacho Jimmy alinitendea mara ya kwanza mpaka mimi napata ujauzito. Kwa hiyo huwa naumia sana kwenye moyo wangu. Kisura akaendelea kusema, mtoto mdogo ila unatembea na laana wewe. Ghafla akaja Angelina. Nikajua moja kwa moja Angelina anaenda kwa upande wa Kisura ili tu kunisema mimi. Ila cha kushangaza zaidi, Angelina akamwambia Kisura, hebu nyamaza wewe. Akamwambia, hebu nyamaza wewe. Sikia, Judy hana laana. Ila laana tunazo watu tunamshikia bila sababu ya msingi. Ungekuwa na akili timamu ungefuatilia kwanza. Imekuwaje hadi Jimmy akazaa na ndugu yako Judy? Usimlaumu bure Judy, hana kosa kabisa. Kosa ni la huyo mwanaume wako asiyejielewa. Kisha Angelina akaniangalia mimi na Sara na kusema, nendeni ndani, acheni niongee na huyu. Hii kitendo hata Sara mwenyewe kilimshangaza. Huyu Angelina aliyekuwa ananichukia mimi siku zote, leo anaongea vizuri. Tulishangaa sana. Tukaenda ndani. Tulipoingia ndani sasa tulimkuta Halima akiwa anatoka bafuni huku amembeba mwanangu Dani. Nikashtuka na kushangaa. Halima akasema, Dani ajisaidia ndio nikawa namsafisha. Bado nilikuwa namshangaa Halima, yani Halima huyu huyu ndio akumsafisha mtoto wangu kweli? Basi Sara akamchukua Dani toka mikononi mwa Halima. Ni kweli nilimsafisha na kumuogesha vizuri kabisa. Tukapitiliza pamoja na Sara kwenda chumbani. Basi nikamwambia mama, sielewi kabisa nini maana ya yote haya. Sara akakaa kimya tu kwa muda huu na kusema, nadhani kile kitu ulichokifanya kijijini kimefanya mama yako na bibi yako kusimama na wewe katika kukutetea. Ni kama tumeenda kuwakumbusha jambo fulani hivi na wameweka baraka zao juu yako. Sikia Judy nikwambie. Sikia Judy nikwambie. Kuna mambo huwa hatuyazingatii kwenye maisha yetu ya kawaida, hasa sisi tuliopo. Ila hayo mambo yana nguvu kubwa. Wamefurahi kukuona, na kwa hii naweza kuona ndoa yako ikiwa ni ndoa yenye heri na baraka, na utaishi kwa furaha sana. Kweli mama, sitolia tena. Hutolia tena Judy. Mungu akupi kilema akakunyima na mwendo. Na hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Na hakuna marefu yasiokuwa na mwisho. Muda wa kufurahi umefika. Angalia sasa, kila mmoja anajirudi juu yako. Na watu wote watajirudi na utakuwa na furaha. Nikamwambia sawa, nimekuelewa mama. Ila mama na bibi walinikasirikia mimi. Akaniambia hapana, walimkasirikia baba yako. Hawakupenda kabisa alipokupeleka ambako ulikuwa ukiteseka sana. Ila kitendo cha kumuona baba yako pale ina maana amejirudi. Si unaona kajitambua sasa na kujua kama yule mwanamke ni mbaya. Sasa hivi mambo yako yataenda kwenye mstari. Ikabidi tu niamini hivi, kwa maana haya machache niliyoyaona ni mabadiliko makubwa sana. Usiku wa leo baada ya kumaliza kula, Mama Joshua alienda chumbani kwake, na badala ya muda kurudi sebleni, na badala ya muda akarudi sebleni. Leo katika mzunguko wangu na kitambaa nikakiona. Hiki hapa. Alianza kutuonyesha kitambaa chenyewe na kusema, napendekeza hii iwe ndio sare yetu ya harusi. Angelina akadakia na kusema bila shaka harusi ya Joshua na Judy.
Mama Joshua akajibu kwa tabasamu haswa, kisha akapiga vigelegele pale. Halima akasema, harusi tunayo hatuna? Wanazengo wakajibu tunayo. Hata sikuwahi kujua kama hii familia nayo ina mambo ya kufurahi kwa Kiswahili hivyo. Ila bado nilikuwa na mashaka, hivi ni kweli ama napakwa mafuta kwa mgongo wa chupa? Sikuelewa kabisa. Siku hii nilikuwa kimya tu, huku akipanga mambo mbalimbali kuhusu harusi yangu. Baada ya wiki Sara aliniambia kuwa baba yako ananihitaji sasa nikaishi naye, ila naona na hapa mambo yanaenda kuwa mazuri. Nataka kuhakikisha kwanza harusi yako imefanikiwa, alafu ndo nitoke hapa. Nikamuuliza, samani mama, utaenda kuishi wapi na baba? Pale pale nyumbani? Na vipi kuhusu mama Peter? Akaambia babako ana nyumba nyingine, ila nataka nikaishi naye kwanza pale. Kuhusu huyo mwanamke, nimepata habari ya kuwa kashakuwa chizi. Ile siku watoto wake walikuja kufuata kwa ajili yake, alikuwa anataka ule uchizi akutupie wewe, ila Mungu akakataza tu, na sasa chizi ni yeye. Nilibaki kushangaa tu kuwa yule mama amekuwa chizi, ila upande mwingine nilifurahi, ingawa katika moyo wangu hata ningesikia amekufa basi ningefurahi zaidi. Ni kweli baada ya mwezi mmoja kupita hapa yakaanza maandalizi ya ndoa ya mimi na Joshua. Yani nilikuwa naona kama ndoto vile. Kila alichopanga niliona kama maskhara, maana hakuna aliyepinga kabisa. Kwangu ni ngumu kuona kuna jambo langu ambalo halipingwi na watu. Kikao cha harusi kikafanyika. Kwenye kikao alikuwepo pia mama Kisura ambaye aliongea na mimi baada ya kikao. Akaniambia kwanza pole kwa yote uliyopitia. Nikamwambia asante, ingawa sijui kama Kisura amenisamehe. Akaniambia usijali, Kisura ameshagundua kuwa Jimmy ni mwanaume muongo, kashawadanganya mabinti wengi tu, ila mwanangu hongera sana, kwani naona sasa hivi ni mwisho wa wewe kupitia mateso. Basi aliongea kwa upendo tu huyu mama, maana hajawahi kunibagua huyu. Wiki mbili kabla ya harusi alikuja Jimmy hapa nyumbani kwa kina Joshua na kuhitaji kuongea na mimi. Ila ilikuwa ngumu sana, kwani familia ya Joshua, yani Angelina na mama yake, walikataa kumruhusu. Jimmy hakuongea na mimi. Jimmy akasema basi muulizeni hatima ya mtoto wangu ni nini. Angela akamjibu, kafungue kesi mahakamani ndio utajua hatima ya mwanao. Hili jibu nililipenda sana, kwani hata mimi sikuwa tayari kuongea naye chochote kile kuhusu hatima ya mtoto wangu. Kwa baba yeyote yule, sikutaka kuongea na baba yeyote yule kuhusu hatima ya mtoto wangu zaidi ya Joshua. Jina la Joshua ni ubini wake. Kwa sasa ndio baba yao ambaye anawajali na kuwapenda. Kwa upande wangu bado ilikuwa kama ndoto hivi, hata sikuamini kama ni jambo linaloenda kutendeka juu yangu. Ndoa yetu ilifanikiwa na kupita salama kabisa. Ilifanyika sherehe na wote walikuwepo kwenye sherehe hii walikuwa ni watu wenye furaha sana, na mimi nilifurahi zaidi. Muda wa zawadi ulifika, wageni waalikwa walikuja na kutoa zawadi ya pamoja na kutupa mikono ya pongezi maharusi. Katika wageni hawa waalikwa kuna mdada alikuwa na yeye ni mgeni mwalikwa. Alipofika kwangu nilimwona jinsi macho yake yalivyovimba na alikuwa akilia. Nilipeana naye mkono akanisogelea na kuniambia, hongera sana, mimi sina bahati ya mapenzi. Mapenzi yananitesa sana. Alafu akaondoka zake. Hapa ndipo nilipogundua kuwa yule dada ni Maria, yule msichana ambaye alitakiwa kuolewa na Joshua kipindi Joshua anaishi na mimi kule tulikopanga. Kwa kweli nilimwonea huruma sana. Nikakumbuka ile siku ambayo aliletwa na Mama Nuru kule tulipokuwa tunaishi na Joshua. Hapa nilijiuliza mwenyewe, mapenzi ni nini? Yakikufurahisha wewe ujue mwenzako yanamtesa, na akikutesa wewe ujue kuna mwenzako yanamfurahisha. Nilimwonea huruma sana Maria, ila leo ni siku yangu natakiwa kufurahi. Baada ya miezi miwili nilifanikiwa kujifungua na kupata mtoto wa kiume ambaye niliamua kumpatia jina la baba yake, yani Joshua. Huyu mtoto aliweka furaha zaidi kwenye familia ya Joshua na familia yangu kwa ujumla. Mimi na Joshua tunaishi pamoja na watoto wetu watatu. Ni furaha na kusahau mateso yote ya mapenzi.
Mpenzi msikilizaji, nina ujumbe kutoka kwa mwandishi hapa. Anasema, wapendwa, nimeandika hii simulizi nikiwa mjamzito, ila nimefanikiwa kuimaliza na pia nimefanikiwa kujifungua salama mtoto wangu wa tatu. Kwa sasa mimi ni mama watatu. Mungu ni mwema sana na washukuru wote mliokuwa mnaniombea mema, hata kama mlikuwa hamjui ninachopitia. Kuna siku nitaandika muujiza nilioupata kwa huyo mtoto. Mtahisi ni story, ila ni kweli. Kila kitu kinawezekana kwake yeye aaminie Mungu, atabaki kuwa Mungu siku zote. Amen. Ila angalizo, ila mimi sio Judith wala simulizi ya Judy hainihusu kabisa. Mimi ni mwandishi wa simulizi hii, Atuganile Mwakalile. Nawapenda sana. Nasi Simulizi Club tunasema tunawapenda sana. Ukidondosha komenti yako hapo utatisha sana. Ukisubscribe na kubonyeza alama ya kengele utatisha zaidi, ili tupate kukuletea simulizi nyingi kali na mpya za kuburudisha na kusisimua. Ulikuwa nami Leilati mpaka tamati mwa simulizi hii. Asante sana na nashukuru sana kwa wewe ulionipa sikio langu. Asante sana na nashukuru sana kwa wewe uliyenipa sikio lako. Mungu aende akakubariki na akatendea yale yote ambayo wewe ulimuomba kwa wakati wowote ule. Basi wakati huu ni sahihi kwako kwa kupokea. Akabariki kazi za mikono yako, na kama kuna magumu yoyote yale unayapitia, basi aende akayafanye kuwa mepesi. Wale wote ambao mmepoteza watu mnawapenda, basi poleni sana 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 sana. Na tambua maumivu ambayo mnayapitia, nami kwa wakati huu huenda na feel pia. Nawapenda sana.